Okay, mimi kwa majina wananiita Morris Otieno, chairman wa Resident Association inaitwa Biashara Ward Resident Association. Nimekuja na taarifa mbili ambaye ninataka ifikie gavana wetu na pia ifikie executive yake as a whole. Taarifa hizo mbili, jambo la kwanza nataka kuongea kuhusu hii Nakuru Sub County Hospital ambayo iko level 4, ambayo iko hapa Bondeni na ya level ya juu sana, na kuna 1 2 3 ambaye haiendi sawa sawa, kwa sababu hiyo ndio hospitali ambayo ukiingia sahihi na mgonjwa ukifika kwa gate hakuna ile meza ya kusukuma wagonjwa ama ile nini ya kusukuma wagonjwa, na pia ni parafu, hauwezi pitisha mgonjwa hapo, itakubidi umubebe wewe mgongoni ukimpeleka kwa daktari ama kwa ward. Tunataka iwekwe lami na iwekwe cabros ambaye mgonjwa anaweza sukumwa kutoka kwa gate mpaka kwa ward na walete hizo vitu za kubeba wagonjwa. Hiyo ni kitu ambayo mgonjwa anaweza kuwa amepata ajali na mahali ambapo amepata ajali anabebwa, hizo damu zinaingia watu. Ni kitu ambaye haileti picha poa kwa level 4. Hiyo level 4 tulikuwa imejengwa theater. Theater iko hapo na iko na kila kitu. Hakuna mfanyikazi ambaye anaweza fanya kwa hiyo theater. Jambo la pili, kwa hiyo theater tuiko hapo, generator inaozea hapo, ijaconnectiwa kama backup ya kusaidia wakati ambapo labda kuna theater inafanyika na stima ipotee kwa ghafla. Hiyo generator imefunikwa tu mahali pale. Sasa naambia Mheshimiwa Governor Susan Kihika na executive yake, mambo ya health ni mambo ambaye ilikuwa devolved, na tulifurahia zaidi hii level 4 ikipandishwa level 4 ili huduma ipatikane hapa. Wakati ambapo mama amekuja kujifungua hata hapo ama mtu amekuja serious, haja gani apelekwe tena paka medical ambulance na ilhali kuna theater hapo? Alete wafanyikazi wa kufanya theater. Na pia jambo la pili, hiyo generator iconnectiwa ili hiyo generator ifanye kazi. Hiyo tunataka hivyo, na lami iwekwe enye mgonjwa akiletwa, mgonjwa anaweza sukumwa mpaka kwa, sio kubebwa kwa mgongo. Je, mgonjwa ambaye ameletwa, kijana aletwa na shosho wake, shosho atabeba kijana kwa mgongo? Ni jambo ambaye inatukera zaidi. Jambo lingine katika hiyo hospitali kufikia saa hizi kuna madawa zingine ambazo hazipatikani na ni level 4. Hata dawa zingine za family planning hazipatikani mahali pale. Kuna madawa mingi ambazo hazipatikani. Tunataka Madam Susan, tuma timu yako iangalie hiyo hospitali zaidi. Tunataka venye imekuja kwa hiyo level 4, kila kitu ipatikane mahali pale. Hiyo ni moja. Jambo la pili ambayo pia nimekuja naye kama kiongozi wa wakaaji wote wa Biashara Ward ni mambo ya education. Mambo ya education kuna ujenzi ambazo ulikuwa umejenga ambaye kwa kweli ni mzuri, tunapongeza, lakini hazikukuwa kazi za county, ilikuwa kazi ya CDF ambayo ni ya national government, kwa sababu kuna mashule tatu ambazo ulikuwa umejenga administration block, ulijenga vizuri kabisa. Administration block zimejengwa vizuri, ziko na kila kitu ndani, iko na staff room, iko na choo, iko na jikoni, kila kitu iko. Ofisi ya DEP pia waiko mahali moja. Ni design ambayo tunapongeza, lakini haikuwa kazi yako. Ndio ulikuwa ushaianza. Ukishatoa nguo umeingia bafuni, maliza kuoga. Kwa hizo ofisi ambazo zimejengwa, hizo ofisi haijakuwa connected na sewer, haijakuwa connected na water, haijakuwa connected na stima. Hiyo ofisi itafanya kazi? Haijakuwa equipped. Bado iko hivyo, na ilhali contractor ashatoka ground na ashamaliza na asha hand over kila kitu, na alisema pesa yenyewe yenye ilikuwa imepewa haijatosha. Pesa ambayo imelala hapo ambayo hiyo ofisi haifanyi kazi ni 11 point something million kwa hizo shule tatu, shule ya St Paul, shule ya Kariba na shule ya Ngala Special for Deaf. Kwa hivyo hiyo ni pesa ambayo imelala haijakamilika. Kwa hivyo tunaomba Excellency Governor na Minister wako wa Education Madam Zipporah, muone venye mtamalizia hizo, kwa sababu allocation ya ward, allocation pesa yetu ya ward ni kidogo zaidi. Tunaweza sema kwamba katika ward yetu ambayo inaongozwa na Fadhili Msuri ndio iko na mashule mingi zaidi ambayo.
Za chekechea ambazo zingine ziko zaidi ambazo tunataka bado wajengewe madarasa zaidi, kwa sababu hapa ndio unapata bado darasa moja, kuna darasa moja ambayo iko na watoto 80 na ni darasa moja iko na watoto 80, eh? Kama Freehold huko hata Harambee Kalsa unakuta darasa moja iko na watoto 80 na mwalimu ni mmoja. Bado tunataka allocation za pesa za ward ambazo zimetengewa kama Biashara Ward. Tutaambia mheshimiwa wetu Fadhili ya kwamba zile mashule ambazo zinatakana kuongezeka, hiyo ndio iongezewe madarasa, na tutatenga hiyo pesa mwezi wa tatu ijenge hizo madarasa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba katika bajeti ya HQ wamalizie hizo administration blocks zikuwe equipped, walimu waingie hapo wafanye kazi hiyo, tutafurahia. Kwa hivyo mimi mambo yangu ilikuwa ni hayo mawili, na ningeomba hii ujumbe ifikie Madam Governor na timu yake yote ya executive, ili kila kitu iweze kuendelea vile tunataka. Ya mwisho kabisa, ninataka kusema governor wetu, umefanya vizuri. Sisi tuko kwa city, na vile sisi tuko kwa city, tuko na city manager na city board. Kuna kazi za city board tumejua, tutakuwa na public participation na yeye tarehe 28. Hiyo tunasema sawa, lakini ile kitu mimi nakuomba Madam Governor wetu ni ya kwamba wacha city manager afanye kazi yake kama macity zingine, especially kama Kisumu. Governor Nyong'o aliwacha city manager wake akakuwa independent na akakuwa independent mpaka na bajeti yake. Mpee bajeti yake, na sisi wenyewe kama wananchi tutamsaidia kufanya kazi vizuri. Akuwe independent. Usiseme ya kwamba ataniharibia kura. Hakuna kura atakuharibia, kwa sababu sisi pia tumejua sisi saa zingine tunaweza leta siasa wakati ambapo naenda kutolewa kuuza nyanya katikati ya lami. Naweza nini kidogo, lakini kazi iwachie city manager akuwe independent na anyoroshe city yetu na city yetu ikuwe mzuri. Wale wenye wanapakigi magari kwa footpath, mahali ya kutembea, wanatuachia barabara, hiyo tunataka city manager deal nayo. Wale ambayo wanawekaga furnitures mpaka kwa barabara, hiyo city manager tunataka tu deal nayo. Wale ambayo wakiingia kwa hii barabara ya Bageni ambayo ni Masai, not Masai, inaitwa
Hapo kwa bageni malori na paki.
Bageni Road. Tunataka hapo hivyo mambo ya kuweka cereal mpaka kwa barabara, alafu malori zinajaza barabara, alafu mahali ya kutembea hakuna. Tunataka city manager afanye hiyo kazi. Kwa hivyo, Madam Governor, tunataka hii ujumbe ikufikie mahali penye uliko, na pia kama kiongozi wa Biashara Ward, barua tutaandika na petition, na hizo zote zitafika mpaka kwa kamati ya bunge yetu ya county plus ofisi yako Madam Governor, utapata hiyo barua na tunataka hiyo utekeleze, na sisi hatuna maneno. Asante sana, Mungu awabariki sana.